Labaika ya Imamu Hussein, labaika ya Imamu Hussein. Ni majonzi kwa familia ya Fatimia Hashimia, kauliwa Imamu Hussein bila huruma, bila huruma. Labaika ya Imamu Hussein, labaika ya Imamu Hussein. Baada ya kutakiwa Imamu Huseini amkubali Yazidi na Imamu Huseini akakataa, akaambiwa ikiwa utakataa basi inatakiwa ukatwe kichwa, kichwa chako kipelekwe kwa Yazidi katika ardhi ya Sham, Syria ya hivi sasa. Imamu Huseini wakati huo huo anatumiwa barua kutoka Iraqi kwamba aende Iraqi waweze kumsaidia mashia wa baba yake, wafuasi wa baba yake Imamu Ali ambao wako katika nchi ya Iraqi katika mji wa Al-Kufa. Imamu Huseini sasa anaazimia kuondoka katika mji wa Madina, lakini kabla ya kuondoka anawakusanya ndugu wa karibu katika Bani Hashim na kuambia azima yake kwamba sasa mimi nakusudia niondoke katika mji huu wa Madina. Anaulizwa, miongoni mwa waliomuuliza ni Muhammad ibn Hanafia. Muhammad ibn Hanafia ni mtoto wa Imamu Ali kwa wake zake wengine, anaitwa Muhammad ibn Hanafia. Anamuuliza, ewe ndugu yangu Huseini, ewe kaka yangu Huseini, unataka uondoke hapa Madina, uondoke katika mji wa babu yako, uondoke hapa, kwa nini uondoke? Imamu Huseini akawa amemweleza kinaga ubaga, akamwambia, ewe mdogo wangu, ewe ndugu yangu Muhammad ibn Hanafia, Yazidi anataka nimkubali kwamba awe ni kiongozi. Lakini Muhammad ibn Hanafia akasema, ewe Huseini, unaonaje mkubali Yazidi ili uweze kuishi katika, uendelee kuishi katika mji wa babu yetu? Imamu Huseini akasema, katu sintoweza kumkubali Yazidi, mithli la yubayiu mithla, ina kama itakuwa kuuliwa kwangu ndiyo niweze kuishi kwangu katika fedheha, bora niuliwe niishi kuishi katika fedheha katika mji wa Madina, ni bora zaidi nikachukuliwa na mapanga, ni bora nikauliwa kuliko kuishi katika maisha ya udhila, maisha ya dhiki na shida na tabu kwa kumkubali Yazidi. Akasema, mdogo wangu Muhammad ibn Hanafia, hili halikubaliki mimi kubaki katika mji wa Madina. Muhammad ibn Hanafia akasema, ewe kaka yangu Huseini, na kama itabidi kuondoka basi kwa nini uende Iraqi? Nenda katika mji wa, nenda Yemeni au nenda India, nenda sehemu nyingine, lakini ewe ndugu yangu usiende Iraqi. Nenda katika miji mingine, wako mashia wa baba, wako wa Yemeni, wako sehemu mbalimbali, lakini usiende Iraqi. Huseini akasema, ewe Muhammad ibn Hanafia, mimi lazima Iraki nipaendewe, kwa sababu nimeshatumiwa barua nyingi sana zinanihitaji niende Iraqi. Kwa mimi naenda Al-Kufa, katika mji wa baba, mahala alikouliwa baba, mahala alikozikwa baba, mimi naenda Iraqi katika mji wa Al-Kufa. Imamu Al-Huseini majibu haya Yalimkatisha tamaa Muhammad ibn Hanafiya. Imamu al-Husaini anawaaga watu wote waliokuwa katika familia ya Bani Hashim, anamuaga Ummu Salama, mke wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Huyu mama ni katika wake za Bwana Mtume waliokuwa hai mpaka kipindi hicho, wakati Imamu al-Husaini anakusudia kwenda Iraki. Katika wake za Bwana Mtume ambao walikuwa bado wako hai ni Ummu Salama. Huyu mama alibakishwa salama wakati huo mpaka kipindi hicho, ni mzee. Kwa hikma pengine yeye ndiye aliyepewa udongo na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama pale alipozaliwa Imamu al-Husaini, akapewa udongo kwamba udongo huu ni wa Karbala, udongo huu ndio atakakouliwa mjukuu wako huyu. Na udongo huo Bwana Mtume akamkabidhi Ummu Salama, akamwambia uweke kwenye chupa, na ewe Ummu Salama, wewe utakapochungulia udongo huu siku yoyote ukakuta udongo huu umekuwa ni damu, umekuwa ni rangi ya damu, ujue mjukuu wangu huyu ameuliwa. Ummu Salama, kwa nini Mwenyezi Mungu asimuweke salama? Kwa nini asimpe umri mrefu wakati alipewa amana? Alipewa amana na Bwana Mtume aweze kuutunza udongo huu, aweze kuchungulia katika chupa, aweze kuona kama utabadilika ukawa damu. Fikiria lau angefariki Ummu Salama kabla ya tukio hili, lingejulikanaje tukio hili katika mji wa Madina? Hayo tutakuja kuyazungumza, ni miongoni mwa dalili, ni miongoni mwa alama zilizowajulisha kwamba mjukuu wa Mtume amekwisha uliwa, ni huu udongo kubadilika kuwa damu. Kwa hiyo Ummu Salama anaagwa na mjukuu wake, anamwambia bibi, mimi naondoka. Unaenda wapi? Akasema naenda Iraki. Ummu Salama alivyosikia unaenda Iraki, alitoa machozi akaanza kulia, akasema ewe mjukuu wangu, taarifa hizi ninazo kwamba utakuja kuondoka katika mji wa Madina, utaenda katika nchi ya Iraki na utakuwa katika uwanja wa Karbala na utauliwa. Kwa hiyo hayo yote nilishaambiwa, na ewe mjukuu wangu Husaini, hayo yote mimi nayafahamu. Kwa hiyo kwa muhtasari sana, Ummu Salama anamuaga mjukuu wake, na tayari Imamu Husaini ameisha kusanya kundi kubwa katika Bani Hashim, dada yake Bibi Zainab na Ummu Kulthum tayari wamo katika msafara, na watoto wake kina Fatima Kubra wamo katika msafara. Riwaya zinaonyesha alibaki binti mmoja, alibaki anaitwa Fatima Sughra, alibaki katika mji wa Madina. Lakini Imamu al-Husaini kabla kuondoka alienda kwenye kaburi la babu yake kwenda kumwaga babu na kwenda kumwaga mama Fatima Zahra aliyezikwa katika Jannatul Baqi katika mji wa Madina. Imamu al-Husaini anakwenda kwenye kaburi la babu, anasema ewe babu, nimekuja kukuaga, mimi ndio naondoka, naelekea Iraki mahala nilikoitwa. Ewe babu, naondoka, lakini naondoka na familia, nimekuja kukuaga, baki salama babu, mimi naelekea Iraki. Ni mengi aliyoyasema Imamu Husaini mbele ya kaburi la babu yake. Akaenda katika kaburi la mama akasema, ewe mama, najua uchungu wa mwana, aujuae ni mzazi mama, nimekuja kukuaga mama. Mama Fatima Zahra anaagwa na mtoto wake. Fikiria, unafikiri ni kimajonzi kiasi gani mtoto anamuaga mama, analiacha kaburi la mama katika mji wa Madina, analiacha kaburi la babu katika mji wa Madina, anauacha mji wa babu yake mahala ambako wamezaliwa na wamekulia pale. Anaondoka nyumbani, anaiacha nchi yake, anaenda katika nchi nyingine. Angalia, alikuwa ni majonzi kiasi gani.
Imamu al-Husaini anarejea katika msafara ambao tayari ameshauweka tayari, ndiyo safari. Anamtanguliza Hadrati Abbasi, anasema ewe Abu Fadhli al-Abbasi, tangulia mbele. Abbasi, wewe ndiye utakaye kuwa ni kamanda wa watu wangu. Ndiye aliyeshika bendera ya Uislamu, ndiye aliyeshika bendera ambayo ilikuwa upande wa Waislamu, upande wa al-Imamu al-Husaini, ndiye kamanda wake na ndiye kiongozi wa msafara. Hadrati Abbasi anatangulia nje, anatangulia mbele ya msafara nje ya mji wa Madina. Unaondoka msafara wa familia ya Imamu al-Husaini pamoja na baadhi ya masahaba ambao si katika Bani Hashim, wanauondoka katika mji wa Madina, wanauaga mji wa Madina, na walio wengi walikuwa wanajua hawatorejea katika mji wa Madina, bali ni safari ambayo inaonekana ni ya kuuliwa yeyote yule ambaye atakayekuwa ameambatana na Aba Abdillahi al-Imamu al-Husaini alayhi salatu wassalam. Msafara huo unaondoka, ilikuwa ni mwisho mwisho wa mwezi wa Rajabu, tarehe 28 ya mwezi wa Rajabu mwaka wa 60 Hijiria. Imamu al-Husaini anaondoka na msafara katika mji wa Madina. Watu wa Madina wanalia, wanawalilia familia ya Imamu al-Husaini, wanawalilia Bani Hashim wanaoondoka katika mji wao kwa simanzi na majonzi, wakiwa wanaelekea Iraqi. Lakini huku watu wa Madina wanalia kwa kuikosa familia ya Bwana Mtume inaondoka katika mji wao. Walikuwa wamebaki na mjukuu wa pekee Imamu Husaini, yumo katika mji wa Madina, anaung'arisha mji wa Madina, unatukuka kwa sababu yupo mjukuu wa Mtume juu ya mji wa Madina. Lakini leo anaondoka Husaini bin Ali, wanauacha mji wa Madina ukiwa wazi, hauna tena mjukuu wa Mtume. Kwa hiyo watu wa Madina walipata simanzi ya uondokaji wa mjukuu wa Mtume Al-Imamu Al-Husaini alayhi salatu wassalamu. Wanaondoka katika mji wa Madina, vilio vinatawala. Wakati huo wanaondoka tarehe 28 ya mwezi wa Rajabu mwaka wa 60 Hijiria, wanaelekea Iraqi. Lakini huwezi kwenda Iraqi, unapitia katika mji wa Maka. Wanapitia katika mji wa Maka kwa sababu ndiyo njia ya kuelekea Iraqi, wanapitia katika mji wa Maka. Na kisha sababu ya pili kwamba afike Maka Imamu al-Husaini pamoja na watu wake, watakaa pale. Na kweli walitumia takriban siku 6. Siku ya tarehe 5, tarehe 3 ya mwezi wa Shaaban wakawa wameingia katika mji wa Maka. Tarehe 28 mwezi wa Rajabu wanaondoka katika mji wa Madina, 28, 29, 30, tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3, takriban siku 6 ziliwachukua msafara huu kutoka Madina mpaka Maka. Tarehe 3 ya mwezi wa Shaaban wanaingia katika mji mtakatifu, mji wa Maka, mji mtukufu. Lengo la kupita pale na lengo la kufika pale kwanza ni nyumbani. Pale ndiko alikozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ndugu zake Bwana Mtume wako pale, na katika mji wa Maka ndio alikozikwa Bibi Khadija, ndiko alikozikwa mzee Abu Talibi. Kwa Imamu al-Husaini ikabidi apige kambi kwanza katika mji wa Maka, akae mwezi huo wa Shaabani na katika mwezi wa Ramadhani na mwezi wa Shawwali, mwezi wa Dhilqaada na mwezi wa Dhilhijja, afanye hija, ibada ya hija. Baada ya ibada ya hija sasa ndo aanze safari ya kuelekea katika nchi ya Iraq. Kwa hiyo Imamu al-Husaini na watu wake wakawa wamepiga kambi katika mji wa Maka Kwa sababu kama hiyo wakabaki pale. Miongoni mwa mambo walioyafanya, Imamu al-Husaini ikabidi aende mahala alikozikwa bibi yake Bibi Khadija. Bibi Khadija amezikwa nje kidogo ya mji wa Maka. Sehemu hiyo inaitwa Jannatul Muwalla. Jannatul Muwalla, pale ndipo alikozikwa bibi yake Imamu Husaini, Bibi Khadija. Hapo ndiko akaenda kufanya ziara alikozikwa bibi yake Bibi Khadija pamoja na mzee Abu Talibi katika Jannatul Muwalla. Hapo walikaa wakufanya mengi ikiwemo ziara ya kumzuru Bibi Khadija. Lakini wakabaki pale mwezi wa Shaaban, mwezi wa Ramadhani. Lakini Imamu Husaini wakati yuko katika mji wa Maka, ikabidi atangulize mjumbe, balozi wa kuweza kuangalia kwenda Iraki kuangalia hali ilivyo. Hili ni jambo la kawaida, mkubwa anaenda mahala lazima watangulie watu kuangalia usalama, na hata kiongozi pengine wa nchi anaenda mkoa wowote au sehemu yoyote, lazima mashushushu lazima wapite na watangulizi lazima waende kuangalia usalama wa mkubwa atakapokuja hali itakuwa vipi. Ilivyofika tarehe 15 ya mwezi wa Ramadhani, Imamu al-Husaini akamuomba, akamtanguliza ndugu yake Muslim bin Aqil ili aende Iraqi katika ardhi, katika mji wa Al-Kufa, atizame hali ilivyo katika nchi ya Iraqi, katika mji wa Al-Kufa, watu wako katika hali gani wakati huu. Imamu Husaini atakuwa Maka pale kuanzia kipindi hicho mpaka hija itakapofanyika, ili aweze kumaliza ibada ya hija. Sasa ndo aende baada ya kuwa tayari ameshajihakikishia usalama wake atakapokuwa katika nchi ya Iraqi. Muslim bin Aqil akaondoka katika mji wa Maka, anaelekea sasa katika mji wa Al-Kufa katika nchi ya Iraqi, mahala ambako ndiko makusudio ya mwelekeo kuelekea Imam Husaini baada ya kumaliza ibada ya hija. Muslim bin Aqil akaondoka akaenda huko, Imam Husaini akabaki pale Maka ikiwa anasubiri mpaka msimu wa hija ufike aweze kufanya hija, na baada ya hapo aweze kuondoka. Kwa hiyo insha Allah tutaendelea baada ya kuwa Muslim ameondoka amefika kule, na huku nyuma ilitokea nini? Imamu al-Husaini alikuwa katika wakati mgumu. Inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.